Gangana Info Channel, subscribe now.
Kwa jina naitwa Merisa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili usiku, kuna marafiki zangu walikuja kunipitia nyumbani, walisema tutoke. Katika kutoka wakaja, nikaambiaje nendeni kwanza, mkirudi mtakuta nimeshamaliza kujiandaa. Wameenda, walivyorudi wakuta nishajiandaa, kuja na bodaboda, walikuwa watu watatu na mimi jumla nilikuwa wanne. Kwa wavulana kawa watatu, msichana nikaa peke yangu. Wakati tumetoka tumeenda tukafika mbele, tukakutana na marafiki zetu ambao walikuwa kwenye gari. Tulipokutana nao tukauliza mnaenda wapi? Akasema sisi tunaenda kutembea sehemu hapo maeneo ya KB. Sawa, tukakubaliana nao. Wao wakawa wametangulia, sisi tuko nyuma. Wakati tunaenda pale wakati tunaelekea kuna sehemu kuna mataa ambapo wanapaita maeneo ya nini. Tukafika pale, kumbe nyuma kulikuwa na askari. Wale askari wale wenzetu walikuwa wanayumba yumba kwenye kuendesha gari. Sisi tulikuwa tushatangulia, tuliondoka kabla ya mataa hayajaruhusu. Tulipofika kule tunasubiria, tunaona watu hawatokei, tumesubiri sana. Tukaona tupige simu. Tunaona simu zinaita ila hazipokelewi. Ikabidi turudi tuangalie, tukawakosa. Tukasema labda watakuwa wameenda sehemu, turudi tena kwa ajili ya kuwasubiri. Tumekaa muda mrefu sana, tunapiga simu inapokelewa, tunaambia samani mwenye simu hii, tunamuulizia, akasema samanini, mnamuuliza mwenye simu hii hapo amepata ajali, wamefariki wote, kwa hiyo mnahitajika ndani ya dakika 15. Sisi tukawa tukuamini sana, tukabidi tupigwe na bumbuazi. Tulipopigwa na bumbuazi, tukapiga tena mara ya pili simu. Tulipopiga mara ya pili tukaambia kweli marafiki ndugu zenu wamefariki, mnabidi mje hapa. Tukabidi tutoke pale twende. Tumefika mpaka kule ndio tumekuta ajali, watu wamefariki, wamepata ajali. Ajali ambayo ilitokea ni mbaya sana, tuliishiwa nguvu, tulishindwa tufanyeje. Tukabidi tukae tu tuangalie. Ila katika kukaa wengine ndani ya dakika 15 hivi kuna mmoja alipata fahamu ambaye anaitwa Chibu, kidogo amepata fahamu, alikuwa analalamika mguu. Ila kuna wao wengine walikuwa majeruhi hapo hapo. Kwenye gari walikuwa watu 7. Katika gari wamepona mtu mmoja, wote 6 wamefariki. Ya hao watu 6 wanakaa mtaa huu. Tunatakiwa tuwe na umakini sana na gari, na pale unapoona askari usijaribu kumkimbia. Ni kama vile anavyokusimamisha kwamba anataka kukuhoja, kuelekeza. Yule askari ni kama yupo barabarani kwa ajili ya kukuelekeza. Unatakiwa mtu unapomwona askari usimkimbie, na umakini sana hasa kwa vijana. Muwe makini sana kwenye magari. Tumepoteza ndugu zetu ambao hatukutarajia.
Gangana Info Channel, subscribe now.